Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa namvusha mama kwenye mto akiwa ndani ya baisikeli, lakini ghafla baisikeli kateleza akaanguka mama. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya tatu. Niliposhtuka nilikuwa kwenye kitanda cha zahanati. Nilikuwa nimefunikwa mashuka meupe na mkono wangu wa kushoto nimewekewa drip la maji. Nilishtuka tu nikiwa zahanati. Nilikuwa nimewekewa drip la maji pale zahanati na matone madogo madogo ya maji yalikuwa yanadondoka taratibu. Nilikuwa mimi peke yangu, na baada tu ya kufahamu niko hospitali, nikamuita nesi aliyekuwa kwenye dirisha la dawa akitoa dawa. Niliweza kumuita nesi yule. Zahanati ile haikuwa kubwa sana. Sehemu ya kufunga vidonda na ile dirisha la kutolea dawa kulikuwa kumetenganishwa na mapazia tu. Haikuwa ni zahanati kubwa. Nesi aliposikia sauti yangu alifika haraka na sikusita kumuuliza bila wasiwasi. Nilianza kumuuliza nesi, mama yangu yuko wapi? Nilimuuliza nesi. Niliweza kumuuliza nesi swali lile. Nesi akanitazama tu kwa uchungu. Nilinitazama tu kwa uchungu. Mdogo wako ndiye anaitwa Mariana, sio? Nikamjibu moja kwa moja kwamba ndio, huyo ndio mdogo wangu anaitwa Mariana. Basi nitakuomba usubiri kidogo, sawa? Baada ya kusema vile, akanishika kwa mkono kichwani na akanipa pole, na kisha akaondoka na kurudi pale dirishani ambapo alikuwa anaendelea kugawa dawa. Ilikuwa amenipa pole yule nesi. Baada ya kuniacha pale kitandani, kila dakika moja iliyokuwa inaongezeka ilikuwa inauunguza sana moyo wangu. Nilikuwa naumia sana, lakini pia nilikuwa najiuliza swali kwamba mama yangu yuko wapi, dada yangu pia yuko wapi. Nilikuwa najiuliza tu maswali yale. Nilikuwa najiuliza vile maswali wakati niko pale kitandani. Nikachukua maamuzi magumu ya ajabu. Nikachomoa lile drip katika mshipa wangu wa mkono. Madamu yakaanza kutiririka kwenye mkono. Nikachukua shuka nikafuta damu zile, ndipo nikaanza kuondoka kidogo kidogo. Nilianza kuondoka pale sehemu ambapo nilikuwa nimelazwa. Nesi alikuwa ameshasimama na akaanza kushangaa sana kwa kitendo kile. Nilianza kushangaa. We, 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 kwa nini unafanya hivyo? Nikaniuliza nesi, mama na mdogo wangu Mariana wako wapi? Nikauliza kwa jazba nyingi sana, nikamuuliza yule nesi. Nilimuuliza yule nesi kwa jazba nyingi sana. Tulia basi kwanza, ujue bado hujapona vizuri. Tulia, utajua tu. Nesi akazidi kuniomba nitulie. Hapana, siwezi kutulia, siwezi. Mama yangu yuko wapi? Aje mdogo wangu Mariana pia kaenda wapi naye? Basi nesi nikamuona akiwa kama amevurugika kabisa. Alikuwa amevurugika kabisa nesi. Tulia basi, naomba tulie. Tulia nikwambie. Alizungumza vile nesi, lakini sikuwa nimetulia. Nikatoka na nikaanza kuzunguka kila kona katika ile zahanati. Nilitoka na nikaanza kuzunguka kila kona katika zahanati ile. Mama, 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 Maria, Maria, Maria. Nilikuwa naita sana, lakini hakuna aliyekuwa anaitika hata kidogo kati ya wale wawili niliokuwa nawaita. Ilikuwa ni kimya tu, na watu walikuwa wananishangaa sana pale zahanati. Watu walikuwa wananishangaa sana katika zahanati ile, lakini hata sikujali. Nikaendelea tu na purukushani za kumpata mama yangu pamoja na mdogo wangu popote walipo. Lakini kumbe yule nesi alinifuata akanishika tena na kunirudisha, maana mkono wangu hata hivyo ulikuwa umeshatapakaa damu kabisa. Akanilaza kitandani na kisha kunichoma sindano nyingine. Ilikuwa ni sindano ya usingizi. Nikalala na muda ukapita. Niliweza kuchoma sindano ya usingizi na kulala, na hata nilipoamka ilikuwa imeshakuwa jioni sana. Akaja mganga wa pale na akaanza kuzungumza na mimi. Akaniambia kila kitu, akisema kwamba nililetwa pale nikiwa sina fahamu kabisa, Na kuhusu habari za mama yangu, alikuwa ameshafariki dunia. Mama yangu alisema kwamba alikuwa amefariki na mwili wake ulikuwa umeshapelekwa nyumbani kwa taratibu za mazishi. Kwa hivyo jioni ya siku ile ningeweza kuruhusiwa kuungana na familia, na kuna mtu alisema atanipeleka mpaka nyumbani. Alizungumza vile daktari. Alinipa taarifa zile za kusikitisha sana daktari. Habari ile ikanipenya mpaka kwenye kilindi cha mtima wangu. Mapigo ya moyo wangu yakawa yanaenda mbio sana. Jasho jembamba likanimiminika kwa kasi mno, na taarifa zile zikanifumba macho kabisa, nikawa naona giza. Nilikuwa sioni jambo lolote lile. Nilikuwa naona giza tu juu ya taarifa zile. Nilikuwa naona giza tu. Nikaona maisha kwangu yanagoma kabisa. Sasa mimi yatima, sina baba wala mama, nitaweza kuishi vipi mimi? Nilikuwa naona giza tu katika maisha yangu. Nimeshakuwa yatima tayari. Nilithibitisha jambo lile nilipofika nyumbani na kukutana na watu wamekusanyika. Walikuwa wanakijiji, wanawake kwa wanaume, vijana mbalimbali pia walikuwepo. Nikakimbia kuelekea ndani na kila mtu alikuwa ananipisha. Nikaingia mpaka ndani, nikaukuta mwili wa mama yangu ukiwa umelazwa kwenye meza. Nilikuta mwili wa mama yangu umelazwa katika meza, ulilazwa tu kwenye meza. Nikafunua uso wake, nikachomwa na mkuki wa huzuni mzito sana katika moyo wangu. Nikaunguruma kama simba mwenye maumivu makali. Nililia sana siku ile. Nililia hata machozi yaliyokuwa yanadondoka bila break yalikuwa yanamwagika tu pale ndani. Nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nalia sana. Na machozi yale yalikuwa yananifanya kuwa mzito sana. Nilikuwa nalia mno. Nilikuwa nalia. Nilipomwona dada yangu maumivu yakazidi zaidi. Niliendelea kulia. Nilikuwa naumia mno. Nilikuwa naumia. Wakaja wanaume wawili wakanishika na kuniondoa eneo lile. Nikaangaza macho yangu kila kona nikiwa na huzuni, na hakuna hata ndugu yangu mmoja aliyekuwa ameshafika. Wazee wa kijiji walikuwa wameshaanza taratibu za mazishi, na mbiu ilipigwa ili kesho yake saa 6 za mchana mama yangu apelekwe kuzikwa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya Lifute Chozi Langu.